Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, leo tumefika katika darasa ya msikiti Gofu, na haya ndio madarasa ya asili ya mababu na mababu. Leo mababu wameondoka na mababa wameondoka, tumebakia sisi tena tutaendesha kutabaruku na kwenda katika nyayo zao. Tunamshukuru ndugu yetu Said Mudhir bin Ali Kullateni kwa yeye amesimamia darasa, na kila unasimamia darasa tuwashukuru, hasa darasa zetu za tarika ambazo tutakazisimamie sana na watu waelezwe sana, sababu mambo yetu yapo wazi kabisa, lakini kueleweka hayaeleweki kwa sababu hawapati watu kueleza yale mambo. Na kila darasa zikiwa nyingi na kila maelezo yakiwa mengi, ni maana tumewahifadhi wale wanaoinukia wasipigwe na mawimbi ya kutoka nje tukawakosa. Na mathala kama kwetu pale Malindi, alhamdulillah, siku moja kuna darasa 17 za Ramadhani, baina dhuhuri, baina al-asri, baina baada al-isha. Na hapa vile vile ziko darasa za asili kama hii hapa ya dhuhuri na al-asri, na imependekeza ya hapo ni ya tasawuf. Tasawuf ndio somo ambalo kwamba halieleweki kwa wasiotaka kuelewa, lakini tasawufi ni ile ile ambayo kwamba unaweza kuita suluk, namna ya kwenda, unaweza kuita zuhdi, namna ya kuepuka dunia. Majina shauri yako. Ile tasawufi imetoka baada yake tu, hiyo imetoka mahala popote. Wale kwamba ishtikaki yake ni wapi ni wapi, sasa ni haja ishtikaki. Wale shabab wahudhurie zaidi kuliko wazee, maanake wazee wamepata tarbia tangu za nyuma huko na zakati. Wazee wengine huona mabwana wakubwa, sidhani kama yuko alimuona Sheikh Abdullah Bakathiri, lakini baada yake wako mpaka leo alhamdulillah. Tulikuwa tunao walimuona Sheikh Abdullah Bakathiri, wakuwaona mashekhe, lakini wengi wako walimuona Al-Habib Umar ibn Ahmad bin Bakr bin Smith na Sheikh Salman Al-Alawi na mashekhe kama hao al-murabbin al-musallikin. Na wao mategemeo yao makubwa ni vitabu vya Imam Al-Ghazali. Vitabu vya Imam Al-Ghazali ndio vitabu ambavyo kwamba alizitunga kwa ikhlas, kwa majaribio. Ukisoma ile tarikhi yake katika Al-Munqidh min Adh-Dhalal utamwona namna gani Imam Ghazali alitafuta ile haki mpaka akaipata, akatangamana na watu, akawakimbia watu, akafanya nini mpaka akapata thabati katika imani yake. Na vitabu vya Imam Ghazali vina tabiri nyingine haifanani na tabiri ya vitabu vingine, na ina tabiri yake mwenyewe ambayo kwamba ya majaribio. Kwa sababu hiyo watu walimpa heshima sana Imam Al-Ghazali walipomuita Hujjatul Islam, ndiye hujja ya Uislamu yeye. Sio Imam Ghazali kwa mutasawif peke yake, la, Imam Ghazali kwa na nyanja mbalimbali alikuwa ameingilia. Alikuwa ni mutasawif, alikuwa ni faqihi wa hali ya juu kabisa. Fiqhi yake ndio itegemeao fiqh Shafi'ia mpaka sasa yategemea vitabu vya Imam Al-Ghazali. Na si faqihi tu, ni filosofi mkubwa, ni mtu ambaye kwamba alikuwa una usuli mzuri. Vitabu zake za usuli fiqhi zina ajabu, za fiqhi zake vile vile anza kile al-Basit, al-Wasit, al-Wajiz mpaka zikaja za kina Imam Rafi, al-Muharrar mpaka Minhaji Talibina, vyote ni kitabu kimoja hiki kimeendelea. Na wazee wetu walimtegemea sana Imam Al-Ghazali, Asadatul Alawiya na mashaikh wa turuki sufia walikimtegemea, na wao walikuwa wakitegemea vitabu viwili tu, vitatu: wa innama al-ihya war-risala wal-qutu asasu salahi al-hala, Ihya Ulumuddin na Risalatu al-Qushairi na Qutu al-Qulub li Sheikh Abi Talib al-Makki. Vitabu hivi ndio iliyojenga tariqa Sadat al-Alawiya, na ndio vitabu vitegemewa na arbabi at-turuq, wale mashekhe wa tariqa.
Na kabla hatujaingia katika maudhui, kwa nini kuwa na tarika? Ukiuliza swala kama hili, tutakuuliza kwa nini zisiweko tarika na watu tabia zao ziko mbalimbali. Tarika ni njia aliyopita ule mtu na akafika, kisha baada yake akatueleza mimi nilifika hivi, na sisi tukimwona yeye ni mtu mkubwa sana tutajaribu kwenda nyuma yake tufike. Ndio maana tarika haina ugomvi, na tarika ziko, Mtume amezikubali, inna lillahi taala 360 sharia faman salaka biwahidati minha dakhala aljanna. Una sharia mapitio karibu ya 360, ukifuata moja utafika wewe. Na tarika mambo mawili hiyo. Masikitiko watu fanya tarika jambo moja. Tarika kwanza ni elimu ya kutosha, uijue ile tarika. La pili ni ibada za kutosha na adhkari. Sasa masikitiko watu wa kisasa wamefanya tarika ni adhkari na ibada tu, elimu hakuna. Pengine unaweza kukuta mtu ndani yuko aitwa Sheikh Tarika, au pengine lakabu nyingine aitwa Khalifa, maskini hata furudhul wudhui hazijui, lakini mashallah ataongoza tarika na nyuradi na nini. Sasa huyo amepanda upande mmoja, upande wa pili lazima naye upate, aisomee ile tarika. Sasa kumezidi tena na elimu tena nyingine, na kujua tarika ni nini na wenye tarika ni kina nane, sababu watu wakitaka siku yote wamshambulia shekhe yote. Kama sana Sheikh Abdul Qadir Jilani, kwa ijmai ni imamu, kwa ijmai ndio Sheikh al-Mashaikh. Lakini kuna mafidhuli ya kisasa waweza kumtia makosani, ambao hakutia makosani na maimamu, hata wale maimamu wapinzani kina Ibn Taymiyyah, kina Shaukani, kina nani, wamemsifu sana. Atokee mtu amesoma makamini hati ndio amejua Sheikh Abdul Qadir Jilani amekosa. Ulikuwa hodari sana Sheikh Abdul Qadir Jilani, yeye mwenyewe miaka 40 amesoma na kuzungumza dini. Wewe kwa miaka 4 umekwenda kumjua amekuwa hafai. Wewe miaka 4 umemuondosha kazi katika kazi kabisa. Sasa ikasema Sheikh Abdul Qadir Jilani ameingiliwa na kila mtu atangiliwa. Njia fupi, sisi tusomeni vitabu zao, tusomeni suluki zao, tusomeni nyende zao, tutegemee vitabu vya Imam Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali ndio Hujjatul Islam, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi, ambaye yeye ndio mujaddid wal qarn al-khamis. Maana katika Uislamu kila karni kuna mtu ambaye kwamba hujadidisha dini. Al-qarn al-awwal alikuwa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, al-qarn al-thani kwa ni al-Imam Shafi, basi mpaka wakati wa Ghazali kwa ni al-qarn al-khamis, na waendelea mpaka leo. Kina Imam Suyuti alikuwa ni qarn al-ashir, na wengine wakaendelea, na haiwezekana kwa mujaddidi ni wawili ni watatu, lakini mara nyingi huwa ni mmoja. Na Imam Ghazali akizungumza, anazungumza vile anavyohisi, anazungumza kwa hasasia, hazungumzi kwa ajili ya kuchunga lugha au kwa ibara yake mzuri. Anazungumza hasasia, japo lugha yake ni kubwa sana, tabirati zake ni kubwa sana. Hawa waliosoma masomo ya kisasa walikisema, lakini Imam Ghazali kwa hajui hadithi. Hii ni ajabu, hajui hadithi. Imam Ghazali hakushughulika kupokea hadithi, ile ni kazi maalumu, na sababu yake alikuwa yeye atafuta kujiokoa nafsi yake. Lakini Ihya Ulumuddin muna hadithi ngapi bwana? Nyingi sana sana, maelfu ya hadithi. Na pengine utaweza kuona hawaelewi. Al-Hafidh al-Iraqi amekhariji zile hadithi nyingine, kadha hadha alhadithu la asla lahu. Sasa la asla lahu la sikuwa na elimu, labda hii hadithi hufasiri Kiswahili, hii ni hadithi ina asili kabisa. Kumbe la asla lahu haijapatikana isnadi yake, si maudhui wala si munkari, ni hadithi haijapatikana isnadi yake kwake yeye Al-Hafidh al-Iraqi. Lakini amekuja watu wamejitadaraki, hadithi zikapatikana. Akaja Sayyidi Murtadha Zabidi akazikhariji hadithi zote katika Ithafu Saati al-Muttaqina. Kwa sababu hiyo napenda kuzungumza kwa urefu haya, sababu tumeona mawimbi juzi katika baadhi ya idhaa za hapa Tanzania Kiswahili imeelezwa kwa Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani alikuwa hajui chochote. Sasa haidhuru Sheikh Abdul Jilani kiambia na yeye, lakini wale wajinga kabisa wataelewa vipi? Ndio sisi watu wa tarika na hasa waongozi wa tarika Wafanye bidii, wamsome na wasome mashekhe wetu. Na si maana kwa sisi tuweza kueleza maneno ya Imam Ghazali, ni maana tuweza kuelewa hivi katika maneno ya Imam Ghazali, lakini wenyewe wale watu wakubwa likimwogopa Imam Ghazali. Hizi sherehe zilizotiwa ni kusahilishiwa sisi. Sasa hapa tumeambiwa wa maqauluka kullu hadha limadha, haya yote yana haja gani? Kwa nini haya yote? Haya yote tumekutajia hapa mambo mengi: amali, juhudi, kufanya bidii, hama ni fikra za ulamai, namna wanazuoni walikiogopa. Hata hapa nyuma tutajia yule mmoja Atai Sulami, namna alikiogopa, alisema leo moto ukawashwa, kisha baada yake akaambia kule mwenye kujitupa ndani ya moto hatodhurika na atasalimika na adhabu. Basi mimi ningilifurahi sana na ningalijitosa kwa sababu yake naogopa adhabu ya moto wa Jahannam ambao ni kubwa. Itikadi yake hawana amali. Katika ajabu watu wa zamani na sasa, watu wa zamani walikifanya ibada sana, walikiitakidi hawana amali. Sisi hatufanyi ibada kabisa, tunaitakidi hakuna mashekhe wakubwa na mawali wakubwa kama sisi. Tumeona mtu takidi ni wali hasa na jamaa haswali, jamaa za swala haswali. Tena katika jamaa chai ni alfajiri, ambao jamaa alfajiri ndio kubwa kabisa. Tumeona ni shekhe na atwa na mafatwa, haonekani msikitini kuswali. Mbona huji kuswali bwana? Wakati mwingine huchelewa, wakati mwingine huchelewa. Kitu gani kile kuchelewesha? Na katika sharia imewekwa ikiwa wewe utachelewa, hata kuzungumza baada ya isha hufai, yataka ukalale mapema ili uamke uswali alfajiri. Sayyidina Umar bin Khattab aliwauliza watu msikitini, na fulani yuko wapi, mbona hayupo leo? Akaambia jana alifanya ibada sana, amechoka, amelala, amechelewa alfajiri. Sayyidina Umar kama maskini, kama kalifanya kinyume ni bora zaidi, akalala usiku kucha, lakini alfajiri asikose. Leo hapa hapa Ramadhani, na katika sisi hapa tupo twasali tarawehe, twasali qiyamul layli, alfajiri hatuji. Afadhali uje alfajiri wote tarawehe na qiyamul layli, sababu alfajiri ni bora kuliko tarawehe. Swala alfajiri jamaa ni bora kuliko tarawehe, na tarawehe imewekwa daraja mbalimbali ili usikose alfajiri. Iko mapema kabisa, iko katikati, iko nisfu leili. Ile utaka kuiswali ni mzuri zaidi, na kule ukichelewa ni bora, lakini ukiswali tarawehe umepanga na alfajiri nitaswali, basi panga hivyo tu. Ndio sasa Imam Ghazali alisema tumeeleza mengi hapa, namna watu walikiogopa, namna watu walikimkimbilia Mwenyezi Mungu, wengine wataka waondoke duniani. Sayyidina Umar akasema natamani mimi kama nilikuwa ni kondoo nikachinjwa nikaliwa, basi mambo ya kesha. Akasema natamani mimi ni nywele moja katika nywele zilizomea katika mwili wa Muislamu muumini, pengine ningie peponi na yeye. Alikuwa hategemea amali zao. Wale watu wakubwa walikuwa la yatakiluna ala amalihim, amali walikifanya kwa kuwa hawana budi. Hata wenyewe wakisema bika la nasil wala budda minka, hatutofika kwa sababu yako wewe, lakini hatuna budi tukufanye. Walikifanya bidii, ukisoma habari zao utaona mpaka utaona mangine hata katika akili hayangii. Basi ama qauluka kullu hadha limadha, haya yote ya nini? Hata kwa nini kufanya mujahada? Kwa nini kufanya amali? Kwa nini kwenda kutafuta sharti zote hizo nyingi sana? Imam Ghazali akwambia fahadha kalamun, haya ni maneno yadullu minka, yadulisha wewe uliotoa maneno haya kutokana kwako, ala ghaflatin adhima, kwa umeghafilika sana, uko juu ya ghafla kubwa, hujui wafanya nini, wasema nini wewe. Bali sawabu, bali usawa, antakula unena kula hadha, uyaseme yote hayo, fi jambi ma yatlubu alabdu dhaifu, katika upande atafutaye yule mja dhaifu. Madha, ni kitu gani? Useme ni kitu gani mimi? Kwa sababu yake usiseme ni kwa nini, useme mimi natafuta nini. Ukijua kile thamani Ya ukitakacho. Waman yarif almatluba yahqir ma badhal, mtu ajua alitakalo hajali kutoa chochote. Ukiwa ukitaka kitu kikubwa hujali kutoa kikubwa chochote kwa ajili ukipate kile kitu kikubwa. Uliafikiria hiki sikingi nitatoa vipi, huwa hakitaki kile kitu. Ule mwanamke umpendaye daraja ya mwisho, ambaye kwamba ukilala ukiamka wewe unamuona mbele yako amekusimamia. Leo ukaambiwa mahari yoyote, utatayari kutoa mahari yoyote, hata pengine kujiua mwenyewe tayari ujue mahari, kisha umkose mwanamke, lakini uko tayari ujiue uwe umetoa ni mahari yule mwanamke. Je, atakao haya jannat, atakao firdaus, atakao hurul ain, atakao shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafutaye radhi ya Mwenyezi Mungu, haulizi kwa nini, ataendelea tu. Atadri, unajua wewe, ma yatlubu alabdu dhaifu, kile kitakachomja dhaifu, aqalla ma yatlubu, uchache akitakacho, ala jumla shay'ani, mambo mawili. Bidii yako ni mambo mawili bwana. Basi ya kwanza nini? Ahaduma, moja katika mawili, asalamatu fi dareni, kusalimika nyumba mbili, usalimike katika dunia, na kitu kikhatari cha dunia usalimike nacho ni upate husnul khatima. Kitu watu kitafutacho ni husnul khatima, na haipatikani husnul khatima mpaka upate radhi ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Na husnul khatima si ibada nyingi, husnul khatima ni yaqini nyingi. Kila ukiwa na yaqini zaidi katika moyo wako utaipata haraka husnul khatima. Ama ibada nyingi hazina maana kama hazina ikhlasi na huna yaqini, basi ma al-ikhlasi wal yaqin, uwe na ikhlasi ndio utaipata husnul khatima. Pengine ibada chache pamoja na ikhlasi ni bora kuliko ibada nyingi bila ya ikhlasi. Utafute salama katika nyumba mbili, duniani na akhira. Usalimike, uishi duniani salama salimini. Ndio sana ikaomba Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dari fi dunya wal akhirah. Naomba msamaha na afya. Afya hii ni si mwili kuwa mzima, afya hii ni kuafia na balaya, kuafia na mitingisho, kuafia na sheitani asikutezee. Ndio afya tuiombao, si afya kwa mwili mzima. La, mwili mzima hauna ugonjwa, ile bakhti. Wala si kwa mtu mwenye ugonjwa ni mtu mbaya, hata kama una magonjwa mengi. Bali watu wakubwa walikuwa na magonjwa mengi. Alimamu Shafi alikuwa na magonjwa zaidi ya 8 akitembea nayo siku zote. Hata mwenyewe kana nimejifundisha utabibu kwa magonjwa likinipata mimi. Hakujifundisha utabibu, alifundisha utabibu ile magonjwa likimpata, magonjwa akajifundisha utabibu. Sio afya tu ambao, afya ni kusalimika na maadui zako, hasa wale maadui yako wane ambao ndio maadui yako wakubwa. Kwanza nafsi, ndio akbaru aadaika, nafsi yako haikupendi, na ukiifuata nafsi yako basi hufanyi lolote. Nafsi yako inakupa maradhi mengi sana, karibia maradhi 70. Jiokoe na maradhi 70 ya nafsi yako. Wa pili ni sheitani. Sheitani amekula yamini mbele ya Mwenyezi Mungu, watallahi la ughwiyannahum ajmain, amekula yamini mbele ya Mwenyezi Mungu, naye yupo afanya kazi mchana na usiku. Wala useme kwa Ramadhani hayupo sheitani, nitafanya nitakalo. Sheitani si mpumbavu, ajua Ramadhani hatakuwapo, asipange mpango wake. Rahisi tu kitakondoka mwezi mmoja hupanga mpango wake, nyumbani kuendesha hivi, ofisini kuendesha hivi, watoto wangu endelee. Naye ni rahisi ndio kutembea mwezi mmoja atarudi. Sheitani ajua kula Ramadhani misipo, basi asipange mpango, ameshakupangia. Na akija atauliza ile mpango wako, umemtimizia, umemfurahisha, umemuudhi? Akija Ramadhani huwa tayari, na yeye huja haraka sana. Mwezi ukionekana huwa tayari, utajiona hali yako yabadilika. Katika kitu kipeleleza, mwezi wa Ramadhani ukiingia utaona mji umebadilika wenyewe, watu wamekuwa hali nyingine, nishati zimekuwa nyingine. Siku ile mwezi kwanza ukionekana mwezi wa Idi utaona tumefifia sote, tumebadilika. Hata wale wenye bidii utaona sio ile nishati yao Ramadhani.
Na tumezungumza hata jana, wewe jaribu tu waombe watu Idi kwanza waje waswali tena tarawehe raka 20. Kwa hisani yenu bwana, jana tumeswali raka 20 tarawehe, twaomba na leo siku moja tuje tuswali, hapiti mtu hata mmoja. Nafsi imeshakubadilika. Lakini Ramadhani utaswali kwa nishati, uhudhurie madarasa, uhudhurie tarawehe, uhudhurie qiyamul layli, uhudhurie ahzabi, uhudhurie nini, na moyo wako hauchoki. Lakini mara mchana, Allahu akbar, angalia siku ya Idi namna ulioregea wewe. Idi utakuwa mwenyewe umeregea. Kisha kwenda kufanya kuangalia angalia jamaa zako na kusalimia salimia, utajua unataka kulala, huna nishati tena. Idi pili utaona mji kiza hasa, kama kwamba mji umekosa taa. Basi ndio hiyo, tutaka salama fi dareni. Wathani ya pili, almulku fi dareni, ufalme katika nyumba mbili. Ufalme katika nyumba mbili. Ufalme si kutawali. Ufalme ni kwa wewe, kila kitu chako kiko chini yako, nafsi yako, sheitani, hawa, dunia. Maanake hakuna na hawa. Na njia ya kutawali ni kufanya hisabu kila siku juu ya nafsi yako. Hasibu kabla an tuhasabu. Wewe mwenyewe hujalala, mimi nimefanya nini leo? Lipi lilomridhia Mwenyezi Mungu? Lipi lilomkasirisha Mwenyezi Mungu? Wazinu amalakum kabla an tuzana lakum, muzipimeni amali zenu kabla hazijapimwa. Ukilala umekwisha kumaliza hesabu yako. Basi mtu kama yule ndio yadkhulu jannata bighairi hisab, amesha kumaliza hesabu yake. Mwani hesabu nini mimi? Na mimi nimemaliza hesabu yangu. Na ufalme utakao ni kuitawali ile dunia, sio dunia ikutawali wewe, sio kuinyima dunia. Kuinyima dunia sio. Ule bwana mmoja alikuja mtu kumtembelea, uendapi? Kaambia nenda mji fulani, kule kuna ndugu yangu, ye hufanya ni zahidi mkubwa, muhusie muhusie asipende dunia, muhusie afanye vipi, akuhusie. Huyu mwenye kutoa wasia, ye una dunia, majumba, maghorofa, mashamba. Akaenda kumwangalia huyu mwenye kupelekea wasia, hana hata nyumba ya kulala, hata nguo ya kuvaa. Yule mwenye starehe anaambia nimuhusie huyu aichukie dunia, na yeye dunia yote unayo. Akamwambia vipi yule? Akamwambia yeye aogopa hii dunia sintawali. Ama ukiitawali dunia, kuwa na ufalme wa dunia, dunia uitawali wewe, kama alivyosema Al-Habib Saleh, kuwa ulimwengu usiwe mlimwengu. Ulimwengu wote ukusanye, lakini usiwe mlimwengu, usimilikiwe na ulimwengu. Kuwa ulimwengu, makazi, maofisi, maduka, uwe ni mfalme hasa. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiallahu anhu alipokuwa bado katika uvulana wake, alikuwa ni mtu anapenda gogi sana, starehe. Hata mwendo aliuzua mwendo mpya ambao kama hakuna anayekwenda barabarani. Hata kule Siratu na Umari, namna alivyokwenda kwa magogi na makogo na manini, watu mashababi wote wanauiga mwendo kama ule. Ni mwendo maana wa kujionyesha wewe hujali chochote. Alipopata ufalme, alipokuwa khalifa, akawa mnyonge, mpole sana. Jamaa akaambia nini? Akaambia inna nafsi la tawaka, nafsi yangu ya tamani. Nilipokuwa sijapata ufalme, nikiona hakuna kitu kikubwa kama ufalme, hakuna kitu kikubwa kama utajiri. Leo ufalme nilipoletewa, nimeona hakuna raha ya ufalme, raha ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi natafuta cha juu kule wakati pale nilipokuwa sijapata ufalme, nikiona hakuna bora kama ufalme. Ufalme nimeupata, nimeona hakuna bora kama radhi ya Mwenyezi Mungu, ni ndio nikaanza tawadhu. Na yeye alikuwa na tawadhu hali ya juu kabisa. Hadithi zake twazijua nyingi sana. Wamekaa barazani wazungumza, taa ikazimika, akainuka yeye haraka na kuiasha. Jamaa akamwambia si tupo, si tupo. Akamwambia kaeni. Kaasha taa, karudi, yani nimeasha taa na nilikuwa ni Omar na nimerudi vile vile Omar, msinifundisheni kibri, kwani kiasha taa ndio hivi imekuwa ni mtu mduni. Alikuwa akizungumza na watu katika hisabu za Kiislamu, ameasha mishumaa pale. Alipomaliza lizima, ule bwana kama bado kuna mazungumzo mengine nitakueleza, kama hayo si ya Waislamu, hayo ni yako, siwezi kutumia mafuta ya Waislamu kusikiliza mazungumzo yako. Aogopa mshumaa kuwasha kwa ajili ya mazungumzo yake. Na mangapi utamuona Sayyidina Umar bin Abdul Aziz alipata miaka kidogo sana na akauawa kwa sumu, lakini leo angalikuwa ameishi kama mmoja katika Bani Umayya, dunia mzima ingalibadilika. Pamoja na yote, yeye ndio alibadilisha fikra zote, fikra za hadithi, fikra za uhuru, fikra mpaka ulimwengu wa Kiislamu ukabadilika tarikhi kwa sababu ya ile miaka yake kidogo. Basi ndio hivyo, upate ufalme wa nyumba mbili. Ule mmoja aliinuka msikitini akasema, huyo mfalme ni mtumwa wa mtumwa wangu. Asema ndani ya msikiti, huyo mfalme. Mfalme kasirika sana. Angawa kusema ni mtumwa wake, asema ni mtumwa wa mtumwa wake. Akaitwa yule bwana, vipi? Akamwambia mfalme amemilikiwa na dunia na mimi nimemiliki dunia. Mimi ni bwana wa dunia na dunia bwana yake, sasa ni mtumwa wa mtumwa wangu. Na ndio kile kisa kilichojulikana nacho, mmoja aliinuka msikitini akasema, maabudukum tahta qadamaya hateni, huyo mnamwabudu huyo uko chini ya nyao zangu hapa, huyo mnamwabudu. Huyu ni kafiri, kafiri. Wale wanazuoni wa haraka kwa fatwa, yule mtu akauawa. Akaja mwanachuoni mkubwa, umefanya haraka, alisema wapi? Kama amesema hapa, fukueni hapo. Ikifukuliwa kuna balasi. Watu wa kisasa hawajui balasi. Balasi ile mtungi mkubwa ndani yake ya vitu vya dharura la madhahabu na mafedha. Kama si huyu maabudukum, nyote mnaabudu pesa nyinyi. Taisadu dinari, taisadu dirham, sote hapa ni pesa. Hapa hapa twajikaza kweli kweli. Akaja mtu kasimama mlangoni pale Forodhani kuna gawanywa pesa, fanyeni haraka mkawahi. Hamngoji fatiha ya darasa wala hamumuagi shekhe. Shekhe naye apenda kusema sana. Huyo kisha shekhe, utanisamehe bwana, jana nimeondoka hata sikuambia. Huwezi kustahamili. Ndio maabudukum tahta qadamia hateni. Sasa ndio watu wakubwa walikuwa wamemiliki dunia. Ama salamatu fi dunya, ama kusalimika katika dunia, fa ina dunya wa afatiha, kwani hii ni dunia na afa zake, wa fitnataha, na fitna yake. Dunia ina fitna sana. Kumbuka Mtume katika Miraji aliona dunia sampuli mbili. Kwanza alimuona kizee kabisa kimekaa kando ya njia, akamuita Mtume. Jibril akamwambia usimsikilize. Nani yule? Akamwambia ndio dunia. Kisha akamwona msichana mzuri amepambwa maridadi, kila pambo nalo, akamwambia nani? Ni dunia. Sasa dunia ni hiki kizee au dunia huyu msichana? Hapo kielewa. Katika umri dunia imekuwa mzee, lakini katika kudanganya ukali msichana. Na mwanamke akiyapenda starehe hakubali kwa mtu mzima. Hata wale wanazuoni akasema mwanamke akifika miaka 30 hatajitenya miaka yake. Kule kumwisho kwamba 30 tu. Baada ya miaka 10, miaka mingapi? 30 tu. Na ukitaka kumuudhi muite mama au nyanya, huo mharibia kazi yake yote. Na wao wanawake akikuita ami ni maana hawakutaki tena. Ami fulani, ami fulani, maana wewe hutufai tena, ndio tukuita ami. Basi dunia imejipamba, ina zakharif, ina fitna, wa ghawailaha, na manyonge yake. Kuna manyonga yake ya kunyonga watu. Watu wamenyongwa sana na dunia. Na ukitaka kumjua mtu ni kweli, mlekeze kwenye dunia. Ikiwa katika dunia hajali, basi na njia ni mbili tu, kama ilikuja hadithi ijulikanao ya Ibn Majah, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma fi aidi nnas yuhibbaka nnas. Kupa nyongo ulimwengu, watu Mwenyezi Mungu atakupenda, na cha watu sikitarajie, watu ndio watakupenda. Hakuna mwenye shida kama binadamu kumhitajia. Binadamu kimhitajia hukasirika sana. Walau suila nnasu turaba la aushaku idha qila hatu an yamallu wa yamnao. Leo utamuomba mchanga tu, kile ukiombeleze mchanga kidogo atachoka na atakukataza. Ameweka mchanga duru mzima, kwa sababu nataka mchanga kidogo. Chukua tu hata haina haja ruhusa bwana, mchanga wako tu. Ukimwendea kesho sote badilika, chukua sio. Ukimwendea kesho haya. Ukimwendea tena basi mchanga ni hutu, hakuna mchanga mwingine katika mji. Amechoka kuomba mchanga, sio kumwomba pesa. Binadamu ukitaka kuwa na yeye fanya mambo haya. Istaghni amman shita takun amirahu, takun nadhirahu. Istaghni amman shita takun nadhirahu. Usimhitaji yeyote, wewe na yeye hamna tofauti. Yeye una mamilioni wewe, lakini mimi sina haja nacho kitu chake, wewe na yeye sasa takun nadhirahu.
Wa ahsin ila man shita takun amirahu, mfanyie wema wote utakuwa ni amiri wake. Wasal man shita takun asirahu, na umuombaye wewe utakuwa uko chini yake. Ule umuombaye yeye atakaa juu yako, ule mtenda wema wewe utakaa juu yake, na ule ambaye kwamba hamuhitajiani wewe na yeye sawa sawa, kwa sababu wewe usighurike. Ndio jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbwa kumpenda zifanya wema na kumchukia mfanya ubaya. Dunia na manyongo yake mengi. Baith lam yaslam minha almalaikatu almuqarrabuna, hapa amekwambia kwa njeo hata wale malaika almuqarrabuna dunia iliyopaja mawimbi. Hapa ameshiria ile hadithi ya Harut na Marut, lakini hadithi hii ina mazungumzo marefu sana. Yeye Imam Ghazali amekueleza hii hadithi, lakini ulamai muhakikuna wamesema hii hadithi ni katika hadithi zilizoongezwa za Israiliyati. Katika Uislamu ulipata mtihani mkubwa ya kuwale Maisraeliina, Mayahudi na ahbari na ruhbani walikuwa wamesoma sana. Walipopata na Qur'ani wakataka kuifasiri Qur'ani kwa yale waliyosoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaturuhusu kwa sababu ana ilmu, wakamwambia uhadith an bani Israila wala haraj, eleza mambo yao usiogope. Kisha akatwambia idha hadathakum banu Israil fala tusadiquhum wala tukadhibuhum, wakizungumza na nyinyi msiombe ni kweli wala ni uongo. Sasa kitu kama hiki wakatoka wale dukhala. Kuna watu wanaitwa dukhala. Dukhala ni mwenye kujipachika katika jambo hayumo. Wakaja kuleta hadithi nyingi sana, na bahati nzuri wakazipokea masahaba watukufu wenye nyoyo safi. Walipozoeleza wale wenye kupokea kwa masahaba wakaitakidi zatoka kwa mtume au zatoka katika ilmu al-awwal. Hadithi kama zile zikapachikwa ndani ya Qur'ani, ika Qur'ani kina mambo mengi ambayo kwamba yameongezeka. Wale ulama nukadi wakasema haya hayakutokana na misingi thabiti. Visa vingi za kina Harut wa Maruti, za Uj bin Unuqi, za Nabii Suleimani, sijui za nini, shatu upeleleze sana, na kwa bahati zimetiwa katika tafsiri zitegemeazo kwa husni nia na kwa mtume ameruhusu tu, wahadith an bani Israila wala haraj, na kwa idha hadathakum fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum, zikajazana. Sasa ilipokuja ilmu naqdi zikaonekana hizi tu hazina misingi. Na moja kiso kiliopatikwa na wakakitaja aima ni kiso cha Haruti na Maruti. Haruti na Maruti ni nani na ilikuwaje? Hapo ndio kuna tofauti. Hawa ni watu Mwenyezi Mungu amewataja akasema ala almalakaini wama unzila ala almalakaini Haruta wa Babil, Haruta wa Marut, ni malaika wawili wako Babil, Babil ile ile ya Iraq, lakini huwezi kwenda kuwaona, lakini wenye macho wanawaona. Ama walikuwaje hapo? Watu wameunda tasawurat, sijui hivi hivi hivi. Ni kama hapa alikwambia wakasamita, hapa ndiko wakasamita, wewe umesikia hadithi Haruta wa Marut, hadithi Haruta wa Maruti, namna wanaotoa ati walikiwa laumu binadamu kwa nini kumilikiwa na shahwa. Mwenyezi Mungu akamwambia na nyinyi mkiwa umbo la binadamu mtamilikiwa na shahwa. Wakasema hatuwezi sisi, si tumeumbwa hatuna shahwa, hata tukawa umbo la binadamu. Wakateremshwa duniani kwa umbo la kibinadamu, wakija wakamwona mwanamke, na wenye tarikhi wengine wakamwambia kubwa zaidi kwa mwanamke mwenyewe ni Zuhra, ile nyota ambayo Zuhra, na ile ni nyota ambayo kwamba ni mamilioni ya mamilioni kubwa kuliko dunia, hawezi kuwa ni mwanamke. Basi mwanamke yule akawahuri, wakataka kufanya ubaya, wakatiwa adabu, wakafungwa Babil, kichwa chini maguu juu, waadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Hii ndio waliopokea katika Israiliyati. Sisi hatukubaliani nazo tu kama hizo, lakini twazizungumza, zipo. Au hadithi kama hiyo we isikilize tu. Na mmoja aliyoeleza kwa urefu kama nilikwambia, huyu ni Al-Khazin katika tafsiri yake. Al-Baghawi ameeleza, Ibn Jarir Tabari ameishiria, na hii Usiwe upesi kuwashambulia ulama, maana ulama waipokea kwa isnadi zilizo sahihi, lakini pale machimbuko yake ndio hayajulikane. Si yule mwanachuoni, mtu akipokea kitu halaumiwi. Ni kama hawa jamaa wakwambia Habshi amekwenda kupokea hadithi ya Jabiri katika maulidi yake, hadithi ni uongo na Habshi hajui. Wakamtema sana Imam al-Habshi. Kumbe Imam al-Habshi amepokea kweli hadithi, na mwenye kupokea man rawa wa asnada faqad tabarraa, ameshakujapusha alinena Jabiri bisanadihi an Abdurrazzaq bisanadihi. Sasa ameshakwambia hadithi hii aliyopokea na Abdurrazzaq kwa sanadi yake, tumrejea Abdurrazzaq amepokea kweli, ikarejewa katika musannaf Abdurrazzaq, na wanazuoni wanajua hadithi hawakuiona, wakatoa kitabu katika Ghumari wale wakubwa kwa hadithi hii hakuna Tanbih al-Hadhiq au Tanbih al-Hudhaqi kushambulia hadithi kama hii. Mwenyezi Mungu akajalia kwa kuwa Habshi ni mwanachuoni, ni imamu katika wao Ghumari, Abdul Aziz al-Ghumari akaenda kaiona akairejeza kwa iko. Baada yake kukapatikana kitabu khasa Al-Juz al-Mafqud min Musannaf Abdul Razzaq, ile sehemu iliyopotea katika iko hadithi kwa isnadi yake sahihi. Sasa Habshi kosa lake ni lipi? Kisha si Habshi, kabla ya Habshi kuna wanazuoni zaidi ya 40 wameitaja. Sasa Habshi akitegemea ulamai zaidi ya 40 ni alama kwa una elimu, ni alama ujinga. Kama ngaliiunda yeye ukasema hadithi hii aliyoiunda ni Habshi tu, hapo tungaliza kumnakidi. Na hii ndio watu kwa adabu. Habshi ni imamu, maimamu wameitaja hadithi kama hii, basi na mambo kama usiende kumshambulia Al-Khazini, ukamshambulia Al-Baghawi, ukashambulia Nasafi kwa ajili wewe hukuiona. Hawa wamepokea kwa isnadi sahihi. Matatizo ili machimbuko yake ni ya kweli, basi hata ruya mpaka ikapokewa annahu, hadithi ya Haruta Maruta ni hiyo imetajika kwa urefu, lakini usiamini namna iliyotajwa, iamini kwa ni watu walitiwa adabu. Innama nahnu fitnatun fala takfur, bas sisi ni fitna, usiwe kafiri kwa sababu yetu sisi basi. Wayataalamuna minhuma ma yadhuruhum wala yanfa'uhum wayataalamuna mimma yufariquna bihi baina almar'i wa zawjihi, yale mambo ambayo kwamba yaweza kuwapusha mtu na chapili chake wenye fundisha. Si maana kwa wao walikuja kuwapusha watu na mume na wake zao na waume zao, ni maana ile elimu ukiitumia huja jambo kama hili. Kitu kikitumia kikaja jambo kama lile, si maana kile kitu hakifai, yale matumizi ndio hayafai. Kuna vitu maalumu ni halali na hiki ni halali na hiki ni halali, lakini ukizitumia pamoja huleta madhara, itakuwa ni haramu. Na kuna vitu vibaya ni vizuri ukiziepusha madhara. Tapa mfano wa karibu tu, hakuna kitu muhimu katika maisha ya binadamu kama chumvi. Sote tunaishi kwa chumvi hapa, lakini chumvi ukiiepusha chemical huwezi kutumia, maanake chloride ina madhara yake mpaka kuchoma, sodium ina madhara yake, zikitangamana huwa chumvi dharura ipate madhara kwa madhara huwa ni dharura. Sijui umeelewa. Madhara kwa madhara ni dharura. Dharura binadamu ni maziwa. Maziwa ni baini farthi wa dami, ni choo na damu. Choo najisi, damu najisi. Katikati kutoka maziwa, labana saigha khalisan saigha lisharibina. Kwa sababu kitu pengine ukizikusanya huwa hazifai, pengine ukiziapusha huwa hazifai, pengine machimbuzi yake hayafai, lakini chicho kitu kile ni nafuu sana kama masala maziwa. Hapo atakuwa ina heshima sana ulamai na wana adabu sana ulamai, wamesema kwa ajili nini na wamepata wapi. Hata ruya mpaka ikapokewa annahu ya kwa amri na shani, idha urija ikipelekwa juu bilul habdi ile ruhi ya mja ila sama mpaka mbinguni. Uruji ni kupanda juu kabisa, ile ruhi ya mja hupandishwa juu kabisa. Ikiwa ni muumini ikapelekwa iliyini huko, na ikiwa ni kafiri akapelekwa sijini chini huko. Ila samaa ile njema, ruhu njema ikipandishwa kwenda mbinguni, kwenda juu kwa iliyina. Taqulu malaikatu samawati, huwa akisema malaika wa mbinguni, mutaajibina, wote wakistajabu, kaifa naja hadha, vipi ameokoka huyu, min darin, Nyumba fasada fiha khiyaruna, hata wale wema wetu waliharibika. Maana maneno ya Ghazali, malaika wanastaajabu, Haruti na Maruti ni malaika, wakaghurika mpaka kwa wakati wa adhabu. Ilikuwaje huyu binadamu mwenye shahwa, mwenye matamanio akaokoka sighurike? Ni kazi kubwa. Na wako binadamu kadha kadha, si mmoja, maelfu hawakughurika na shahwa kabisa, na wengine wameghurika lakini hawakufa mpaka wakatubia na shahwa zote. Wa innal akhirata, na akhira, fi ahwali, katika vituko zake, wa shadaidi, na shida zake, bihaithu, kwa njeo, tasrukhu fiha al-anbiya, mitume anapiga kelele, manabii warusul, na mitume waliotumilizwa wote alayhi salam, Mungu awarahamu wote, awape amani wote, wanasema nafsi nafsi. Kutakuwa na vituko, kutakuwa na shida, mitume wote hawakumbuki tena, wanasema nafsi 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 nafsi. Wameisahau kwa wana wafuasi wao kwa vituko. Lakini Sayyidina Muhammad peke yake atasema ummati ummati ummati. Yeye hakubabaika, yeye haja yake ni ummati wake waokolewe. Wale mitume sema nafsi nafsi, la asaluka alyawma illa nafsi, sikuombi ila nafsi yangu. Sayyidina Muhammad asema ummati ummati, mpaka apewe ruhusa kusujudu, asujudu muda mrefu, afundishwe dua ambazo kwamba hajazisoma maisha yake. Mwenyezi Mungu ambaye irfa rasak, nyanyua kichwa chako, washfa tushafa, ombea ukubaliwe. Hapo ndo ayati, ndo ash-shafa'atul udhma, atihi alwasila walfadila wadarajata rafia. Ndio adarajatu rafia ni daraja ambayo kwamba la yambaghi li ahadin ghairi, haimfai mtu mwingine aanze kushufaia watu waokolewe katika vituko hivi na majasho na dhiki. Sayyidina Muhammad peke yake ndio wenzao kazini. Hata ruya mpaka ikapokewa. Lau kana lirajuli, leo itakuwa kwa mtu amala 70 nabiyan, una amali za mitume 70. Mtu amefanya amali za mitume 70, maanake kazi aliyofanya yeye umeifanya mitume 70, akaifanya peke yake. La dhanna, angalidhania annahu lan yanjua, kwa hatokoka. Mtu hata kafanya amali gani, huwa yeye aogopa asiokoke. Naye una amali za 70 nabia. Je, mtu ambaye kwamba kaida? Faman arada, mwenye kutaka an yaslama, asalimike, min fitani hadhi, na fitna hii dunia, falyakhruj minha, afanye bidii atoke ulimwenguni, bilislami, na uislamu wake upo. Fanya bidii ubakishe uislamu wako, mangine yote ni sahali. Uislamu wako ukibakia, mangine ni kusamehewa, mangine ni kuadhibiwa muda, mangine ni kutishwa, mangine yote, lakini uislamu ubakie. Tena ubakie nini? Salima, na umesalimika. La tusibu balia, uislamu wako usipatikane na balia. Na uislamu wa siku hizi ndio hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutakuja wakati mtu utapambaukiwa ni Muislamu, akiingiliwa na jioni imekuwa kafiri. Alale ni Muislamu, akiamka asubuhi imekuwa kafiri. Na sasa yako wazi, maneno tusemayo, mazungumzo tupeteayo, fikra tulionazo, Uislamu wetu unatingishika saa zote bana. Kubakia nao usianguke ni mpaka ushikamane hao watu wakubwa, usikilize maneno yao, ukae na wao, ukae na vitabu vyao. Kama hakuna wao, basi kaa na vitabu vyao. Kukaa na vitabu vyao kama uliokaa na wao. Wa min ahwali hadhihi, na miongoni na vituko vya hizi, falyadkhul jannata, ajaribu kuingia peponi, salima, na amesalimika, la tusibu nakba, haikumpata mateso makubwa. Hiyo ndio mtu atakalo. Ayakunu hadha amran hayina, hatulozungumza ufikiri jambo dogo, jambo jepesi? Hapana. Wa malmulku, ama ufalme, wal karamatu, na karama. Falnal mulku, kaka ufalme, nafadhu tasarufi, ni kupita tasarufi. Mfalme ni ule afanya lolote bila kumwogopa yoyote. Sharti ya ufalme ufanye lolote bila kumwogopa yoyote, katika binadamu, katika yuko chini yako. Walmashia, na ulitakalo liwe.
Wa anna dhalika, na ufalme huo hakika, bilhaqiqati fi dunya, katika dunia, liauliya illahi azza wa jalla, mawali ndio wenye ufalme azza wa jalla. Hakuna watu wenye ufalme kama mawali. Walitakalo huwa, walitakalo hupata, wao ndio hawataki tu, maanake dunia haikuwashughulisha, hawajali kamwe. Azza wa jalla tukishiona shindio wasfiyai, na wale wateule wale kwa swafi na Mwenyezi Mungu, arradhina, waloridhia biqadhai, kwa kadha yake. Katika sharti ya uwalii ni kuridhia kadha yake, huluhi wa murri, utamu yake na uchungu wake, ile kadha ufurahike. Jambo ukilipata kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ufurahike, usikasirike. Katika sharuti ili kupata lolote, mbona Mungu bwana mapambo haya, juzi umenipa mtihani, leo umenipa mtihani, kesho sasa Mungu umeniandama mimi tu basi. Wewe huwezi kuwa wali. Wali ufurahike, alhamdulillah amenipa hili tu, kama angalinipa kubwa zaidi, kama hili angaliendelea zaidi, kama hili angalipanuka zaidi. Falbarru, basi bara, walbahru, na bahari, walardhu, na ardhi, lahum, kwa mawalii, qadamun wahidun, nyawe moya. Bara, bahari, hata wasijaliza kabisa. Walhajaru, na mawe, walmadaru, na matufali na mapumbo ya uongo, lahum, kwa wao, dhahabun wa fidha, ni kama dhahabu na fedha. Wakitaka mawe kwa dhahabu waweza kuwa, wakitaka udongo wa dhahabu fedha waweza kuwa, lakini hawashughuliki na visa kama hivyo. Viko vingi sana. Watu walikitaka mapesa na wakapata mapesa mengi sana, lakini hawakushughulika nao. Waljinnu, na majini, walinsu, na binadamu, walbahaimu, na wanyama, watairu, na ndege, lahum, kwa wao, musakharuna, wamesakhirishwa. Waweza kumtumia jini amtakaye, waweza kumtumia binadamu, waweza kuwatumia wanyama, hata mnyama waweza kumtuma hasa, na wala hawaogopi wanyama. Ule mmoja alitosomesha darasa akakosea na hao, ule alosoma kidogo kaanza kumcheka, shekhe gani hata na hao hajui. Akitoka ametokewa na simba, atakumshika huyu hodari kwa na hao huyo. Ule ikija akaambia simba, ondoka mwache apite. Simba kashikania kenda zake. Kaambia vipi? Kaambia nyinyi hutengeneza maneno, hamtengenezi vitendo. Kwa sababu hiyo maneno yenu yameribiwa, vitendo vyenu havina irabu. Sisi vitendo vyetu vimeribiwa, maneno yetu hayana irabu. Maneno yetu hayana irabu. Maana utaona watu wakubwa pengine hukosea irabu kidogo, ni maana hawakushughulika, siko hawajui. Basi wao watumia wanyama, wakawatuma wa ndege, wakasema nao. Ule safina alipoa mzigo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoka simba amesimama, akamwambia simba, mimi nimetumwa na Mtume, shauri yako. Simba katikisha kichwa, akamfuata simba, akaenda simba nyuma yake, simba mpaka afika pale mahala. Akirudi simba yuko, akamfuata tena mpaka karibia Madina, akamtingisha kichwa kumwaga, hakumdhuru. Ule mmoja katika Ahlul Bait wakati Dola al-Abbasia alikuwa lazima aadhibiwe, maana yake apinga serikali, akatiwa katika shimo kubwa, ndani yake muna simba wawili waliokuwa na njaa wiki mzima, akateremshwa kwa kamba ili manake aliwe na wale simba. Simba mmoja likawa ubavuni huku na simba mmoja akawa ubavuni huku, hawashughuliki na yeye mwenyewe endelea na nyuradi zake, hata habari hana. Kakaa siku mbili, jamaa akampandisha wakamtoa. Ule mfalme akamwambia, wewe kweli ni Ahlul Bait kweli? Jamaa akamwambia mfalme, hebu nawe jaribu kama ni mjukuu Abbas kweli kweli. Akamwambia si mambo ya kujaribiwa haya, si mambo ya mchezo bwana. Basi la yashauna shay'an, hawakitamani kitu chochote, illa wa huwa kain lahum, ila kitakuwa nchao. Liannahum la yashauna illa ma shaa Allah, wa hawataki ila kitakacho Mwenyezi Mungu. Wama shaa Allahu kana, na kitakacho Mwenyezi Mungu huwa. Wala yahabuna ahadan min alkhalqi, hawamwogopi yoyote katika viumbe, hawatishi na viumbe wao. Wayahabuhum kullu alkhalqi, na viumbe wote waogopa wao. Tumeona wafalme wa kihakika, watu wa Unguja wamemuona Alhabib Umar bin Sumait hapa, alikiogopea na nani? Watu wote walikimwogopa yeye, alikimwogopa nani? Alikuwa hata hana habari kama. Mpaka hawa wakubwa wa mapinduzi wakamwambia, Habib bwana, tukisema watu wote waje nje, we humo. Watu kwani kwa yeye hamsi mtu ye?
Maanake uko juu ya watu. Akishuka uwanja wa ndege, tumemwona Mombasa, amekuja kutolewa ndani ya ndege kwa gari, pasipoti yake ambayo tutakutengenezea ndege. Na hapo siku hiyo alipokuja na situpo, kuna waziri wa Iyaki wa Kenya alikwenda immigration kujaza pasipoti. Huyu mfalme wetu anaambia garini na nyumbani, pasipoti yako utaletewa. Tumeona na tumeona wangapi waliokuwa wamemlekea Mwenyezi Mungu hawababaiki. Fujo lote lipatikana, ilikuwa makini, huambia watu toeni kasida, someni maneno ya watu. Babaika, watakujificha chini ya mivungu na mashimoni, yeye hata hana habari. Mfalme bwana, na ufalme ambao kwamba hauzulii wala hauna mapinduzi. Wala yakhdimuna ahadan, hawamtumikii yoyote wao illa Allah azza wa jalla, sio kwa Mwenyezi Mungu. Hata ukikaribia mfalme ni mpaka mfalme amtakaye Mwenyezi Mungu. Mfalme sio mtaka Mwenyezi Mungu, walikuwa hawamjali wao. Wayakhdumuna, hutumikia wao kullu man duna Allah, kula ambaye si Mwenyezi Mungu wao hutumikiwa, wao hawamtumikii mtu. Wa aina limuluki dunia, wapi watapata wafalme wa dunia? Biushri maashiri hadhihi arutba, ushuri za ushuri za ushuri za daraja hii. Wafalme wa dunia hawana. Ni hawa wafalme wa dunia. Leo ni mfalme, leo atafuta ukimbia. Leo ni mfalme, leo ameuzuliwa. Leo ni mfalme kama ufalme wa Tiabu. Kuna ile mchezo wa Tiabu, sijui kama hapa upo, utatawali dakika 5 pale pale utafungwa baada ya dakika 5. Utakuwa ni mahabusu wewe. Urudi utawali tena, siku moja unaweza kutawali mara 7, mara 8 na ukafungwa mara 8. Bas, na ufalme wa dunia ni Tiabu, ni mchezo tu. Bal hum aqallu wa adhallu, bali wafalme wa dunia ni wachache na ni duni zaidi. Nafikiri hapa tutakoma.